Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mara nyingine tena tunakuletea chaneli hii na taarifa hii, na leo tutazungumza kuhusu saumu ya mtoto mdogo. Je, mtoto ni lazima afunge? Na je, saumu inapasa kwake yeye? Asabi, mtoto, in kana siyamu ghairu wajibun alayhi, japokuwa saumu si wajibu kwa mtoto kufunga, illa annahu yanbaghi lilwaliyi amrihi an ya'mura bihi, illa annahu yanbaghi liwali amrihi an ya'murahu bihi, japokuwa kufunga kwa mtoto si wajibu, hajalazimishwa kufunga, lakini yatakaniwa kwa walii mwenye kusimamia mambo yake, mwenye kumtizama huyu mtoto kwa kila haja, basi amuamrishe kufunga mtoto huyu, liyatadu min asighari, ili azoee tangu udogoni, tangu akiwa mdogo azoee jambo hili la kufunga. Maadama mustati'an lahu, maadamu kwamba yule mtoto aweza kufunga, basi mzazi amwamrishe mtoto yule. Wa qadiran alayhi, na akawa anajua kwamba aweza huyu mtoto kufunga. Fa an Rubai binti Muawadh qalat, kutoka kwa Rubai binti Muawadh amesema, arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabihata Ashura, alitumiliza au alituma Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi ya Ashura ila qura al-Ansar, katika kijiji cha Masar. Ujumbe unasemaje? Man kana asbah saiman falyutimma sawmahu, mtu ambaye kwamba amepambaukiwa hali yake amefunga, yani asubuhi imeingia yeye amefunga anasoma, basi aendelee kutimiza saumu yake. Waman kana asbaha muftiran falyasum baqiyata yaumihi, na yule ambaye kwamba ameamka hali ya kuwa hajafunga, hana saumu mtu huyu, basi falyasum, basi na afunge baqiyata yaumihi, baki ya siku iliyobakia. Fakuna nasumu baada dhalika, kwa tunafunga hivi, wanusawim sibiana na sighara minhum, na tunawafungisha watoto wetu wadogo, tukawa tunawazoesha kufunga. Wanadhhabu ila almasjidi, na tunakwenda msikitini. Fanaj'al lahum lu'bata min al-ihni, asema tukawa tunawajalia chakula tonge katika vyombo ihni asema kwamba ni suf, umebebea chakula katika vyombo vile, hakiba, kwamba tunawawezesha watoto hawa kufunga. Fa idha baka ahaduhum min at-ta'ami, mmoja wapo analilia, anapolia chakula, atainahu iyahu, tunawapa sasa, kwamba tunakwenda nao mpaka msikitini, huku tumebeba chakula kidogo katika vyombo, tukiwa tunawafunza wao kufunga. Sasa nafikia pahala mtoto sasa aanza kulia njaa, alilia chakula, nahitaji kula, mama chakula, basi tunawapa chakula kile, hata yakuna inda iftari, kisha tunawabakisha mpaka wakati wa kufuturu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Namna ya kumlea mtoto, namna ya kumfundisha mtoto saumu ya Ramadhani, ama namna ya kumfundisha mtoto namna ya kufunga na kumzoezesha. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, fuatilia darasa hii nawe uwe ni miongoni mwa ambao watawaelimisha na kuwahimiza na kuwapa tamrin watoto katika masala haya mazima ya funga. Umfundishe mtoto wako, umzoezeshe namna ya kufunga mtoto wako kutoka muda fulani mpaka muda fulani, huku umemwekea chakula kidogo, ili anaposhindwa basi anaendelea kula. Siku nyingine atazoea na siku nyingine atakamilisha saumu yote. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi.